Unaangalia Habari Huru TV.
Nawaletea taarifa ya mafanikio ya Jeshi la Polisi Kikosi cha Wanamaji Dar es Salaam ambayo yamepatikana kwa juhudi za ufuatiliaji na operesheni mbalimbali za kuzuia uhalifu kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, lakini pia na wananchi wanaochukia uhalifu ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ni msaada mkubwa kwa Jeshi la Polisi katika kufanikiwa kutokomeza uhalifu. Kama nilivyokwisha kusema, mafanikio ambayo tumeyapata kwa kuanzia mwezi Mei hadi Juni kwa upande wa makosa ya kukwepa ushuru wa forodha, tumefanikiwa kukamata majahazi mawili, moja lina jina la MV Kimaindi Poa na lingine halina usajili wala jina la usajili. Majahazi haya yalikamatwa yakiwa na shehena ya mafuta ya kupikia dumu 1731 na kila dumu lilikuwa na ujazo wa lita 20 20. Majahazi yale yalikuwa yakitokea bandari bubu Zanzibar kuja bandari bubu ya Kunduchi. Uchunguzi wa awali unaonyesha baada ya kuwakamata na kuwahoji, ambao watuhumiwa waliokamatwa walikuwa ni wanne, mmoja akiwa nahodha wa chombo hicho ambaye alikuwa anaitwa na Masudi Rajabu, kazi wa Zanzibar. Hawakuwa na nyaraka zozote za ununuzi wa madumu hayo, lakini pia hawakuwa na nyaraka zozote za kutoka TRA ushuru wa forodha. Kwa hiyo baada ya kuwakamata walifikisha kituoni na mzigo wote tayari tumesha ukabidhi ushuru wa forodha kwa ajili ya hatua za ulipaji kodi pamoja na faini ambayo kwa sababu amekamatwa akikwepa ushuru wa forodha. Mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kukamata boti ndogo aina ya fiber ambazo zilikuwa zikishughulika kubeba abiria, kusafirisha abiria kutoka feri Magogoni kwenda feri Kigamboni na kurudi. Boti hizo zinabeba abiria kwa njia hatarishi. Kwanza zinajaza sana, lakini pia hazina vifaa kabisa vya kujiokolewa. Na tatu, wenye mamlaka ya kuidhinisha boti kufanya shughuli fulani majini ni TASAC, hawajaruhusiwa kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo si salama kubeba abiria. Boti hizo zimekamatwa na tayari watuhumiwa pamoja na boti hizo zimeshakabidhiwa TASAC kwa ajili ya hatua za kisheria. Na mafanikio mengine tuliyoyapata ni kutokana na uvuvi haramu. Tumeweza kwa kipindi hiki cha miezi 2 tumeweza kukamata wavuvi haramu na kesi 7 zimefikishwa mahakamani, ziko katika hatua mbalimbali, na kesi moja tayari hukumu imetolewa ambapo mtuhumiwa ameamuliwa kifungo cha miaka 2 jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 2. Mtuhumiwa huyo alikamatwa na vilipuzi. Kwa hiyo adhabu hiyo ndiyo ambayo mahakama imetoa kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa usafirishaji, hawa watu ambao wamekuwa wakikiuka taratibu za kubeba abiria katika vivuko visivyo rasmi. Eneo hilo lina vivuko vya serikali ambavyo vinafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba wananchi wanaovuka eneo hilo wanapita salama. Lakini wananchi nao kwa sehemu moja wanachangia, wanaona kwamba afanye wepesi, labda feri liko upande wa pili, anaona kusubiri hamna, anapanda kiboti kisicho rasmi. Kwanza unahatarisha maisha yako wewe mwenyewe, lakini pia ukumbuke una familia au una ndugu wanakutegemea, na kama ni mwajiriwa, serikali imekuajiri, unalo jambo na jukumu muhimu la kuitumikia serikali hii. Kwa hiyo unahatarisha maisha yako. Lakini hata wamiliki wa vyombo wajue kwamba wanachokifanya ni kosa, na ndio maana tunawakamata. Wanahatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo sisi hatutashita kuchukua sheria kwa kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa hiyo tunatoa onyo Kwanza kabisa kwa wafanyabiashara ambao wanakwepa ushuru wa forodha. Serikali yetu inawahitaji na inawapenda wafanyabiashara kwa sababu kwa wao kulipa kodi, serikali inapata mapato na inaweza kuendesha majukumu yake na kufanya shughuli za maendeleo. Lakini swala la kukwepa ushuru halina faida kwa serikali. Hivyo serikali haitasita kuchukua hatua, hasa jeshi la polisi na vyombo vingine, kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika kutimiza wajibu wake. Hatutasita kuchukua hatua kwa yeyote. Hivyo tunatoa rai kwamba waache tabia hii, wafuate sheria, kanuni na taratibu za kiforodha ili biashara yao iwe endelevu. Lakini pia tunatoa onyo kwa wamiliki wa vyombo kama nilivyosema, wanaovusha abiria eneo lile la feri Kigamboni, waache mara moja. Hatua zitaendelea kuchukuliwa, na tukiona hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na TASAC za faini bado hawana compliance, kwamba bado wanatenda uhalifu, tutachukua hatua ya kuwafikisha mahakamani. Onyo lingine ni kwa wavuvi haramu. Tunawahitaji, tunawaelekeza wafate taratibu, sheria, kanuni na uvuvi ambao ni halali, walipe leseni, wafate uvuvi ambao serikali imeidhinisha, kwa maana ya uvuvi endelevu. Uvuvi haramu haulipi, na wengine wanaotumia hata mabomu wamekuwa wakilipikiwa, na wengine wamekuwa walemavu, na wengine wamepoteza maisha. Kwa hiyo uvuvi haramu haulipi. Mwisho kabisa, nitoe shukurani kwa wananchi. Mafanikio haya yanaenda sambamba na wananchi wanaochukia uhalifu ambao kwa njia moja ama nyingine wametoa taarifa kwa vyombo na taasisi mbalimbali ili kufanikiwa katika kuzuia uhalifu huu. Tunawaomba tena na tena waendelee kutoa ushirikiano huo, na kwa pamoja naamini tutaweza kutokomeza uhalifu katika nchi yetu.
Unaangalia Habari Huru TV.